Kwa majina naitwa Jennifer James, natokea Rombo, ila kwa sasa hivi naishi Mwenge. Changamoto yangu ni tumbo lilikuwa linanisumbua. Nimesumbuliwa na tumbo kwa muda mrefu. Yaani naweza nikasema tangia nimezaliwa mimi sijawahi kukaa ile niseme nakaa comfortable. Labda nikimaliza wiki inakuwa naumwa, wiki inayofuata naumwa. Kwa hiyo wazazi wangu wamehangaika sana kunitafutia dawa kila mahali. Yaani tumbo linaniuma alafu linajaa gesi. Kwa hiyo sometimes siwezi kula au ni kila asubuhi mpaka hadi kesho. Kwa hiyo nimehangaika hospitali nyingi, sijaweza kupata dawa. Unaenda huku unaambiwa unaumwa UTI, ukienda hospitali nyingine unaambiwa una ulcers. Lakini really mimi nilikuwa naamini sina ulcers. Changamoto iliendelea kwa muda mrefu, nimekuja kusoma Mwenge, tatizo likawa ndio lile lile. Mimi kila siku ni hospitali. Kama kuna hospitali sijapita labda itakuwa sifahamu kwa hapa Mwenge. Saa nyingine unaenda hospitali, unaandikiwa dawa, unazitafuta pharmacy zote hazipo. Mara ya mwisho kuenda hospitali kwa mwezi wa 8.
Ndio.
Nilivyoenda hospitali nikapima vipimo, nikaambiwa nifuate majibu baada ya siku 3. Nikarudi nikaambiwa una tatizo lolote. Yaani mimi naweza nikasema tangia nimezaliwa sijawahi kupona.
Ndio.
Kiasi kwamba hata wazazi wangu wameshanizoea, yani kwamba mimi ni mtu wa kuumwa kila siku.
Okay.
Anaweza akawa hata sijawatafuta, lakini mzazi anakutafuta anakuambia vipi tumbo linauma. Mungu amenifanyia makuu tangia nifike hapa, kwa maana nimeona ile kuumwa tena haipo, kula na kula vizuri. Mungu ameshaniponya. Kwa maana hata Ijumaa nilifika hapa, mtumishi akasema kama unamwamini Mungu usitarajie kwamba utakuja leo alafu useme atakutendea au utakombolewa wiki ijayo. Amini hapa na utapokea hapa. Nikaamini hivyo. Kwa kama kulikuwa na changamoto nyingine naamini zimeshaisha.
Muongezee Yesu makofi.